Mheshimiwa, niaje?
Yes. Salama buda.
Unashikisha?
Kameshika bana.
Mazee mimi ushtuka, mazee wife alinitoroka.
Eh. Ati wife alikutoroka?
Eh?
Juu ya nini?
Jaba.
Jambo kwani kilifanyia nini?
Mazee sisi kazi.
Mimi kitu zinakulanga nimezaa watoto bana.
Hata kushangaa.
Ai.
Aliniambia akijaribu kunishika namna hivi,
Eh. Hmm.
si react.
Ati react aje?
Yaani mzigo iko chini hata iamuki.
Oh, tuseme sasa ni jamba ilifanya.
Si ni mzigo ninakula mheshimiwa.
Na hii mizigo mimi nimeikula sasa miaka mingi sana bana.
Mimi shangaa. Bibi amenitoroka.
Eh. Hmm. Hebu umeuma kidogo.
Aliniambia lakini sawa tu. Mheshimiwa,
Sasa itaamuka kweli kama unaendelea kukula. Sasa hujaacha, si hata ndio ulikuwa na jana.
bibi Justice bibi ameniacha.
Hmm.
Mheshimiwa, mimi umia.
Hmm. Aje?
Bibi amenitoroka.
Hmm.
Juzi kanipigia simu akaniambia kazi ya pale kitandani,
Ha?
nakwambia kazi ya pale kitandani imenilemea mimi ya jaba.
Mimi nimekula jamba bwana. Mimi nimekula sasa hii jamba ni miaka 17. 17 years. Sasa hivi nimezaa niko na watoto watano.
Sasa
Watoto tano. Na wenye nilizaa nje ni 11 nikiwa tunakula jamba.
mheshimiwa,
Sasa hizo watoto wote toto niko na watoto 10 na nini 29.
hey,
Nimekula jamba. Hujaipata hata kamoja?
ai mheshimiwa, mpaka leo sijapata hata moja, sijapata juu ya jaba.
Hata kamoja hivi. Wewe hii si jamba, umejana jana jamba miaka ngapi?
10 years.
Kwani wewe ni Mmeru?
Mheshimiwa, ningependa mheshimiwa uniambie cha kweli. Mheshimiwa, si kwa familia yetu tuko watu watatu.
Eh.
Wa kwanza ni mimi.
Eh?
Mimi ndio wa kwanza.
Mm.
Nakula jaba, wa pili nakula jaba, lakini watatu ni mlevi.
Mm.
Ni pombe. Mheshimiwa, kama wewe mheshimiwa, mimi niko mkubwa wao.
Eh. Mm.
Utaniambiaje? Hii niache na jaba
Sasa kwenu ni wote tu ni walevi.
wote.
Eh, mi kwetu ni peke yangu ndio nakula. Nilisahau nikapitia wrong side na gari yangu.
Ni mheshimiwa. Yeah.
Sasa nilikuwa kwa hiyo wrong side, nikapata jamaa na yeye ako wrong side.
Yeah. Ndio mheshimiwa.
Na mwenye nilipata ako wrong side hakukuwa na gari, alikuwa tu na miguu anatembea. Sasa venye alikuwa anatembea akiwa wrong side hivyo, mimi pia niko wrong side.
Ndio mheshimiwa.
Akakuja anataka kucross barabara, aliangalia side moja, nikamuita ng'ombe wewe,
Ndio mheshimiwa. Kai.
ng'ombe wewe unaangalia side moja huwezi. Akaniambia kwanza wewe ungenigonga uko wrong side. Nikamwambia mtu mzuri, sheria ya barabara inasema tuchungane, si ujichunge. Wewe unajichunga lakini haujichungi side nyingine.
Ndio mheshimiwa.
Mtu inafaa unaangalia hizo side zote. Yeye alikuwa si ni ng'ombe hiyo?
Huyo alikuwa ng'ombe, lakini mheshimiwa,
Eh.
ikiwa kama wewe ni msokula jaba, najua uko na kipesi mingi sana kufikiria.
Eh.
Na uko driver kwa barabara na hiyo, ili ukule jaba kushinda ukunywe pombe uende kwa barabara, ukuwe mlevi uende kwa barabara na mlevi.
Eh? Eh. Kwa mrefu. Lakini watu wa jamba ndio wanakunywa hawa pombe.
No, ni mheshimiwa.
Hmm.
Kitu moja, mtu wa jaba kama mimi,
Wewe si mlevi za haki.
mimi sasa hivi niko na mimi sio mlevi, lakini kwa akili zangu nafikiria mambo ni mazuri.
Eh, mlevi. Yeah.
Mheshimiwa, kitu